Mahali popote kwenye maisha ya mwanadamu huwa lazima anakuwa na kiti chake. Haleluya. Kama hajakata gogo atajaza hata mfuko mchanga. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa? Hakuna mtu ambaye hataki kukaa. Na ndio maana hata stendi huaga watu hawajui kwamba abiria atashuka saa ngapi, lakini wanaoelewa wamewekaga sehemu ya mtu kukaa. Maana yake wanajua umuhimu wa mtu kukaa. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Sasa kuna aina tatu ya viti. Aina ngapi? Unayeandika, andika aina tatu ya viti: kiti cha enzi, kiti cha rehema na kiti cha hukumu. Nimesema tutadili na kiti kimoja kwa sababu ndicho kinachotusumbua. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 9 kwa ile mstari wa 7 ukisoma mpaka wa 10, wa 7 mpaka wa 10. Tasoma wa 7 labda na wa 10 peke yake, wa 9 atauacha. Maandiko matakatifu yanasema, bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti cha tayari kwa hukumu. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, na ngome kwa nyakati na shida. 10. Nao wakujuao jina lako watakutumainia wewe, maana wewe Bwana hutawaacha wakutafutao. Si imekaa hivyo ni sawa? Kiti cha nini? Hiki ni kiti cha hukumu, nisikilize vizuri. Anasema bali Bwana amekaa kwenye kiti chake milele, kiti cha enzi tayari kwa hukumu. Bwana atakuwa ngome kwake anayeonewa, na ngome kwa nyakati zile za shida. Na wanaomjua Bwana jina lake yeye, wanaomfuata yeye, Bwana atawatetea. Ukisoma hiyo kitabu cha Zaburi sura ya 9, wamtafutao watatetewa na nani? Yaani Bwana hatawaacha. Anasema Bwana hatawaacha wamtafutao. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 16, kuna mazingira nataka nikutafutie uone ili sasa upate picha kwa nini tunaongelea habari ya viti. Ukiwa na maandiko yatakusaidia kwamba tunapoongelea kiti tunaongelea kitu cha namna gani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 16 mstari wa 5 tu, tasoma huo peke yake. Biblia inasema kiti cha enzi kinafanywa imara kwa rehema, na mmoja ataketi juu yake katika kweli, katika hema ya Daudi, akifanya hukumu, akitaka sana yaliyo haki, mwepesi wa kutenda haki. Hii ukisoma pia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 ni wakati anaandaliwa Yesu. Unajua Yesu alitabiriwa tangu kipindi cha Agano la Kale. Bwana asifiwe. Na nabii Isaya ndio alifunuliwa sana kwa habari ya kuzaliwa ama kuja kwake Yesu. Alikuwa anajaribu kueleza kwamba ufalme wa kiti cha enzi cha Daudi, kiti cha enzi cha nani? Hautaishia hapo. Kuna mtu mwingine atakuja kuendelea na nini? Na hicho kiti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana kwa habari ya kiti? Tunaelewana kwa habari ya kiti? Unapoongelea habari ya kiti, maana yake kuna mtu lazima akae. Kuna mtu ambaye lazima akae. Na anapokaa kwenye kiti huwa lazima kuna vitu anatamka ama kuna vitu anasema. Kuna mambo anatakiwa kuyanena akiwa amekaa kwenye kiti. Na kiti ndicho huwa kinaamua hatima ya mtu ama hatima ya watu. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata huku mtaani tunapoishi kuna watu wanaitwa mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa mtaa. Bwana asifiwe. Mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa wakina mama, mwenyekiti wa wakina baba, mwenyekiti. Kwa maana hiyo kile kiti kina mtu special anayepaswa kukaa. Kumbe kiti haupewi ama haukalii pasipo utaratibu. Maana yake unapokaa kwenye kiti hicho ulichokalia saa hii, lazima ujitambue ni kwa nini umekaa. Maana yake hakuna mahali utawekewa kiti na hakina sababu cha kuwekewa. Mahali popote palipo na kiti ujue kuna namna kimwili ama kiroho kimewekwa hicho kiti.
Kuna vitu vitatokea. Chochote unachokiona chini ya jua kinawakilisha ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Umeanza kuelewa ninachokwambia? Nasema umeanza kuelewa ninachokwambia? Kwa kiti huwa kinaamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa tena kwa habari ya kiti? Nasema kuna mtu anaelewa kwa habari ya kiti? Mathayo sura 10 na sura 27. Mathayo sura 27. Mathayo sura ya 27 mstari wa 19. Najaribu kukuelekeza kwanza kwa habari ya kiti ili ufahamu kinafanyaje kazi na kinatendaje kazi katika ulimwengu wa roho. Na Mungu atakufanya kuwa mshindi katika jina la Yesu. Nasema Mungu kama ishivyo atakufanya mshindi katika jina la Yesu. Mnamkumbuka aliyemhukumu Yesu ni nani? Alikuwa anaitwa nani yule bwana? Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi anasema, amesoma 18, 19 anasema hivi, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu. Na ndio maana leo nitakufundisha sana kwa habari ya kiti cha hukumu. Kwa sababu asilimia kubwa mahala tunapokuwepo kwenye maisha yetu tunakalia viti vya hukumu. Ndio maana nakwambia Jumatano tulipoanza tutakapofundishana kiti, lazima tumwambie Mungu aturejeshe kwenye kiti cha rehema, kiti chetu cha kustarehe. Maana yake ni nini? Katika ulimwengu wa roho huwa wanatengeneza kiti ambacho ni cha moto ama kimewekwa miba. Kwa hiyo unakaa, yani ukikaa umechoma unainuka matako, ukikaa umechoma unainuka. Kiti cha moto hauwezi ukakaa. Na ndio maana utagundua wengi baadhi yao apostle huwa wanakimbia ndoa zao. Ukiona katika ulimwengu wa mwili unafikiria ni kitu rahisi tu, watu wanakimbia ndoa, mimi ndoa imenichosha. Huyu mtu kipindi hicho anamtafuta mwanaume ama anamtafuta mwanamke, alikuwa halali anamchatisha usiku kucha mpaka simu anasahau ilishakuwa, kumbe bado sikumalizia na kumwambia bye bye. Alikuwa anachati halali usingizi mpaka asubuhi, lakini akiingia kwenye ndoa tu kile kiti kinaota miba.